Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha ameweza kuandika hapa ni kiujumbe fulani hivi kifupi kweli kweli. Nikajiuliza why Tanasha akaweza kuandika hivi. Nikasema hebu acha nasogezewa na Together pia na wao pia waweze kunipa mawazo yao kwamba bwana Tanasha kwa nini ameweza kuandika hivyo. Tunafahamu Tanasha bwana, tetesi ambazo zilikuwa zinaandikwa na Mange Kimambi kule ni kwamba Tanasha pamoja na Diamond Platnumz ni wana date, wako katika mahusiano ya kisirisiri na Tanasha sasa hivi amekuwa kama mchepuko lakini main amekuwa ni Zuchu. Unaona bwana, kwa sababu Tanasha alikuwa ameachana na Diamond Platnumz, kwa hiyo sasa hivi wamerudiana kisirisiri. Tanasha amefanywa kama side, lakini main ni Zuchu. Watu wakasema okay, sasa kama dada wa taifa kaongea, sisi ni nani tupinge, wakati wanasema dada wa taifa na kamera za CCTV, kamera nyingi kweli kweli Tanzania nzima, kwenye kila kitu ambacho kinakuwa kinafanywa na mastaa basi wanakuwa wanakielewa. Sasa Tanasha Donna Oketch bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hapa ujumbe ambao unasema kwamba only me and you forever, kwamba bwana mimi na wewe tu daima na milele. Sasa nikaanza kujiuliza kwamba Tanasha Donna Oketch anamaanisha nini kuandika huu ujumbe kwamba bwana forever me and you ni Allah au mwanaume au ni nani au mtoto wake sijui, lakini ikaweza kuandika forever me and you. Unaona bwana, forever me and you. Lakini pia hapa kuna ujumbe ambao unasema kwamba there is no sad ending, kwamba there is no sad ending for those who put their trust and heart in Allah. Unaona bwana kwamba bwana hakuna mwisho wa huzuni kwa wale ambao wameweka imani zao pamoja na mioyo yao kwa Allah, kwa Mungu. Siku zote hakunaga mwisho wa huzuni, hakunaga mwisho mbaya. Siku zote waga ni furaha tu. So Tanasha Donna Oketch sasa hivi bwana ni mtu fulani hivi ambaye amewekeza sana moyo wake kwa Mungu, amewekeza sana moyo wake kwa Mungu. Lakini hapa kaja tena akaandika kwamba nasemaje, grand and surround us, kwamba Bwana Mungu, Mungu Bwana tubariki na utuzunguke sisi. Haya bwana, Tanasha sasa hivi naona kawekeza sana moyo wake kwa Mwenyezi Mungu. Kawekeza sana moyo wake kwa Mwenyezi Mungu. Hapa kaja akasema she absolutely gorgeous. Yakaja akasema mtoto wetu Mkenya huyo, so beautiful. Yakaja akasema our Kenyan queen so beautiful, gorgeous girl, a beautiful, stunning, I love you sweetie. Mama NJ look so hot. Yakaja akasema looking good, so cute. Yakaja akasema so pretty, akaweka emoji ya love. Yakaja akasema beautiful baby. Bonsoir madame, a commenter alevazo. Hiki ni Kifaransa jamani, sijui kama nimepatia ula. Yakaja akasema Tanasha your hips and the thigh are just kwamba are just super hot and sexy. Okay. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba you are most welcome my dear, I love you. Yakaja akasema nakukubali sana Tanasha mrembo. Yakaja akasema kwamba very beautiful Tanasha, I love her. Yakaja akasema kwamba pretty baby girl. Yakaja akasema beautiful mama Angel. Eti mama Angel, mama NJ, mama Angel. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba very very pretty and sexy. Yakaja akasema good afternoon, check direction. Huyo akaja akasema pia kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. I love you Tanasha Donna Oketch. Huyo akaja akasema kwamba can't wait for her comeback. Yakaja akasema pia kwamba Maisha ya Kenya yamemshinda bwana huyo. Yakaja akasema kwamba unaishi naye mpaka kujua yamemshinda. Kama hela huna kulipia nyumba na kusafiri, usiletee hasira zako hapa. Anasema kwamba huyu binti ni traveler. Anasema kwamba all over the world mnaona datu. Anasema kwamba fun in denial. Anasema kwamba upo kwenye peji zote kumtusi Tanasha, lakini hautoweza kwa sababu huyu ni binti aliyejaliwa nyota. Sema hata kama ukimtusi kumshusha hautaweza. Yakaja akasema kwamba eti all over the world, akacheka. Yakaja akasema umaskini unawasumbua dia, tafuta hela utravel hata Uganda basi. Hao ni mashabiki wa Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema mdangaji wa Kenya huyo. Yakaja akasema kwamba hebu kaa kimya wewe. Katukana pale kwa sababu kwamba maskini wasiokuwa na hela kawaida yao ndo hivyo kucomment macomment ya makasiriko. Anasema kama ni mdangaji, kama udangaji ni utajiri si ufanye na wewe, nini unashindwa? Hebu kajambe huko. Yakaja akasema pumbavu wewe. Yakaja akasema kwamba anasemaje, my beautiful Tanasha. Yakaja akasema mjinga hajielewi. Kwamba mjinga hajielewi, amwache Tanasha wetu, tunampenda sisi watu wa Kenya. Maanake huyu hapa anamzungumzia nani? Diamond au? Kwamba Diamond eti ni mjinga hajielewi, achana na Tanasha wetu. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba beautiful baby girl, you are more than beauty. Anasema kwamba you are elegant, gracious and intelligent. Yakaja akasema kwamba can't wait. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba IG is not the same without you.